Dr. Stergomena Tax, huyo waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Miongoni mwa maeneo ambayo Rais Samia Suluhu Hassan amejipambanua nayo katika mwaka huu mmoja ni sekta ya elimu, ambayo wananchi wanapongeza utekelezaji wake katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na bodi ya mikopo ya elimu ya juu, mitaala na kuwarejesha darasani wanafunzi waliokatisha masomo. Faraja Sendegeya anatujuza kuhusu hilo.
Uamuzi wa serikali wa kurejesha wanafunzi waliokatisha masomo kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mimba kwa wasichana, ni jambo lililoweka alama katika utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan unaofikia siku 365 mwishoni mwa juma hili. Ni uamuzi uliowasha mwanga wa matumaini mapya kwa wanafunzi wengi wakiwa ni wasichana waliokuwa wamepoteza ndoto zao.
Tunamshukuru Mama Samia kwa kutufungulia fursa kama hii na tunampenda na hatutomwangusha.
Mwanamke ni familia ambayo inategemewa kwa baadaye katika kizazi kinachokuja. Sasa kama mtoto wa kike atapata elimu, maanake hata kizazi kile kitakuwa hakina elimu ya kutosha.
Bado amefanya jambo la busara kwa sababu kuna hawa watoto wanakuwaga ni wadogo, mwingine ameshawishika tu, ameshawishika, bahati mbaya akabeba mimba, alikuwa hajui kulea, hawezi. Kwa kutokana na elimu atakayopata itamsaidia baadaye.
Watoto hawa wanajitahidi sana wanapokuwa darasani na wamejitahidi kuhudhuria, kwa maana sasa hivi tuna darasa lina watoto 34, lakini kitu ambacho nimegundua ni kwamba watoto hawa bado jamii haijakubali wao warudi shule.
Kumbukumbu nyingine katika sekta ya elimu ndani ya mwaka mmoja ni kufutwa kwa asilimia 10 ya penalti kwa wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu waliochelewa kulipa deni lao, sambamba na kufutwa kwa tozo ya asilimia 6 ya thamani ya deni la wanufaika iliyokuwa ikitozwa, huku ongezeko la bajeti ya mikopo hiyo ikipanda kutoka shilingi bilioni 464 hadi bilioni 500.
Inatupa imani kubwa na faraja kubwa, na inatuonyesha kwamba ni rais wa namna gani, anatazamia Tanzania kuwa ya aina gani. Unaweza ukaangalia Tanzania ijayo au Tanzania ya miaka 3 ijayo inaweza ikawa ni Tanzania ya wataalamu wengi zaidi. Lakini kubwa kuliko ni kwamba amejitahidi sana kufanya transformation katika bodi ya mikopo. Tumeona kuna sera zina change, kuna budget inaongezeka. Hivyo kwetu sisi kama wanafunzi tunamshukuru sana, ameweza kumwezesha mwanafunzi au mtu wa uchumi wa chini kabisa kuweza kupata elimu katika vyuo vikuu vya Tanzania.
Kwa mwaka huu ongezeko limekuwa kubwa sana, wanafunzi 160,000 wamepata mkopo. Pia ametoa riba ile ya asilimia 10 ambayo ilikuwa inawagharimu wanafunzi anapomaliza masomo yake. Tunashukuru sana kwa hilo.
Hoja ya mabadiliko ama maboresho ya mfumo wa elimu utakaotoa wahitimu wanaoweza kujiajiri ni miongoni mwa hoja zilizotawala katika majukwaa ya kitaaluma hadi sasa. Ni kufuatia mijadala hiyo, serikali imechukua hatua ya kukusanya maoni na sasa iko katika hatua ya kuchakata maoni hayo na kuyawasilisha kwa umma ili kuja na mapendekezo ya mwisho. Tukiwa katika hatua hiyo, Baraza la Wafamasia nchini linaloratibu mafunzo katika kada hiyo ngazi ya kati tayari limetoa mtaala mpya uliokuja na mabadiliko ya sifa za kujiunga katika kozi hiyo, ambapo ufaulu wa hesabu utakuwa wa lazima. Wadau wanasema mtaala huo utawanyima vijana wengi fursa katika kada hiyo, hasa kwa kuzingatia ufaulu wa somo la hesabu katika matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2021, ambapo waliofaulu kwa alama A mpaka D ni asilimia 19.54 pekee.
Tutoke kwenye kuamini kwamba tunataka kufundisha watu wanaokwenda kuuza dawa. Tutoke huko. Ni mara ngapi tumeona watu wana risiti? Mtu mwenye nia ya kusoma pharmacy atatia bidii, sio atengenezewe njia mteremko. Atatia bidii kwa sababu ana lengo la kwenda kusoma ili akatoe huduma. Na niwaombe wanaoangalia viwango hivi vya huu mtaala mpya wajaribu kuangalia upya, waangalie na walinganishe na kozi nyingine, na wajiulize swali, ni kwa nini wanang'ang'ania kozi ya pharmacy ndio ishushe viwango badala ya watu kufanya jitihada waweze kuwa na viwango vinavyofaa kuingia kozi ya pharmacy.
Tunawashauri ndugu zetu wa Pharmacy Council kwa sababu tayari wizara ina nia ya kufanya maboresho ya sera ya elimu. Kwa hiyo mtaala huu ungesimama kupisha mabadiliko ambayo yanaweza kutarajiwa kutokea katika sera ya elimu kabla kwanza kuimplement huu mtaala. Kwa hiyo binafsi sisi tunapongeza kazi nzuri ambayo tunadhani inaweza kufanyika kwa sababu nia tumeiona. Kama wadau tunataka tuone kwamba matokeo yale ambayo yanaweza kuwa na tija.
Ni matarajio ya wengi uamuzi wa mwisho wa hatima ya elimu Tanzania utazingatia maslahi ya wengi. Faraja Sendegeya, Azam News.
Na tunaye hapa Godfrey Bonventura, ni mkurugenzi wa miradi kutoka taasisi ya Haki Elimu. Karibu sana.
Asante sana.
Unaje huu mwaka katika sekta ya elimu kwa Rais Samia Suluhu Hassan?
Mwaka kwa kweli Rais Samia ameonyesha kuwa na ule utashi wa kisiasa kwenye sekta ya elimu, kwa sababu ni sekta ambayo kwa kweli imekuwa inapata changamoto kubwa sana, lakini ndani ya mwaka mmoja utaona kuna vitu vingi, na mimi ningependa nivizungumze katika mawanda mapana ya kulenga zaidi mfumo. Kuingia tu akazungumza akasema kwamba anataka viongozi walio chini yake waanze kufanya mapitio ya mfumo wetu wa elimu, na tayari utakumbuka mwezi Juni mwaka jana wakati wa bajeti ya sekta ya bajeti ya Wizara ya Elimu, waziri alitamka bayana mbele ya bunge kwamba moja ya lengo kubwa kwa mwaka wa fedha 2021/22 ni kufanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo. Sasa kile ni kitu mama. Kwa hiyo unaposema kuzungumza swala la mfumo, maana lazima uanze kufanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014. Kwa hiyo
Mategemeo yenu nyinyi ambao mnaangalia sekta hii kwa karibu sana ni kwamba mwelekeo wa mama uwe na picha namna gani hasa katika hii sekta ya elimu?
mwelekeo wa mama, jambo kubwa ambalo tunalitaka, hatuwezi kwenda popote pale kama hatujamaliza huu mchakato wa kufanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo, ambayo hapo sasa tunataka zaidi jikite kwenye ubora wa elimu na elimu ambayo wenzetu wanasema relevant, elimu ambayo ni stahili kwa hali ya sasa ambayo tunayo. Kwa hiyo mwisho wa siku tuonekane kwamba chochote tunachofanya tunawekeza kwenye ubora, kana kwamba mtoto akitoka akawe mtoto mzalishaji. Ndio elimu ambayo tunailenga zaidi, na kwa sababu kashaonyesha ule utashi unajua kila rais anakuja na engo yake. Tumeona Samia Suluhu Hassan amekwenda kwenye engo ya elimu, amekwenda kwenye engo ya afya, lakini amekwenda kufungua nchi. Anataka sana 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 kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo kwenye sekta ya elimu kikubwa zaidi itakuwa ni elimu ambayo ina ubora, ili mwisho wa siku tuweze kutengeneza jamii ambayo ni bora. Unajua tunasema quality population.
Kwa mantiki hiyo Bonventura, mnaridhika na namna mwenendo unavyokwenda?
Ya kwa sasa hivi kwa kweli hata sisi wadau tunaridhika kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tunayaona yamefanyika.
Asante sana.
Sio swala tu la mapitio ya sera ya elimu, swala la kubuni mradi kwa ajili ya kutatua changamoto ambazo umeziona hivi karibuni, ujenzi wa madarasa, lakini swala la kupa kipaumbele elimu ya mtoto wa kike.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Serikali inakwenda kujenga shule 20 za boarding Tanzania, ambao shule moja itakuwa na uwezo wa kusajili wanafunzi 1000. Kwa hiyo tunakwenda kuona namna gani ambavyo mama analenga sana kwenye swala la sekta ya elimu.
Sawa, asante sana Godfrey. Nashukuru sana.